Nitamani kidogo tujue kwa nini hii leukocytes inakuwaje tunaipata huko kwenye urine. Sasa seli za damu, yani kama ni component za damu, component zote za damu zinasafiri kwenye mfumo ambao ni enclosed system ambao tunaita vascular system au blood circulation system. Kwa hiyo utakuta zile seli zote za damu ambao white blood cell, red blood cell, platelets, plasma zote zinakuwa zinazunguka kwenye ile enclosed system. Lakini sasa hizi white blood cells kama sehemu ya kinga ya mwili, huwa vimelea wanapoingia mwilini wanaweza kaingia kwenye mfumo mwingine wowote, wakawa nje ya mfumo wa damu. Wakiingia kule huwa wanatoa kemikali za aina mbalimbali. Miongoni mwa kemikali kama vile tunasema cytokine. Cytokine ikija inatengeneza affinity. Wazee wa biology, kuna mwalimu wangu wa biology alipokuwa ananifundisha chemotaxis. Kwa hiyo unakuta wanakuwa sensitized, ingawa wako kwenye mzunguko wa damu, basi wanakuwa sensitized na ile kemikali ya vimelea ambayo inakuja. Kwa hiyo wanahamasika kama kwenda kufanya scouting kutoka kule nje kwenda kupambana na vimelea wakiwa nje ya mfumo wa mzunguko wa damu. Ambao sasa kwa sababu ile mishipa ya damu ambayo inaweza ikawa artery, ikawa vein, ikawa capillaries, inatengenezwa na lining ambayo tunaitwa epithelial cells. In between epithelial cells, white blood cell wana kawaida kujibana, kujibana, kujibana na kupita na kutoka kwenye mfumo wa nje, ambayo hiyo kitaalamu tunaita diapedesis. Kwa hiyo diapedesis ni trick technique ni ya namna tofauti kidogo. Kwa hiyo white blood cells zina kawaida ya kutoka nje ya ule mzunguko wake. Kwa hiyo kwa sababu ya kwenda kupambana na vimelea ambao wako nje. Kwa results ya kemikali mbalimbali ambao wale vimelea wamevileta, alafu ikasensitize zile seli nyeupe za damu zikatoka ili ziende zikapambane kwa namna yake, inaweza ikawa kwa phagocytosis au ikaja ikarelease antibodies za aina mbalimbali kwa ajili ya kuweza kupambana na hao vimelea kama sehemu ya kinga ya mwili. Kwa hiyo hizo white blood cells zinapotoka, kwa mfano seli nyeupe za damu zinapokuwa kwenye mzunguko wa damu ule unaozunguka eneo la mfumo wa mkojo, zikahisi kuna vimelea ambao wako ndani ya mfumo wa mkojo, basi huwa ile kemikali inayokuja kwa sensitize, wanapambana, wanago diapedesis, wanapita kwenye in between zile epithelial cells, wanapenya, wanatoka nje ya mfumo huu wa blood, afu wanakuja kupambana na hao vimelea ambao wako nje ya ule mfumo. Kwa hiyo wakija kupambana, sisi tunawakuta sasa, tunatumia hapa bench kama kufanya diagnosis. Kwa kawaida hatutaki tuwakute au pus cells, wanaita white blood cells. Kwa hiyo tukija hapa tukiripoti greater than 10 kwenye field moja ambayo tumeangalia times 10, tukikuta greater than 10 per high power field, tunasema hii ni significant UTI. Kwa hiyo unatoa report kwa clinicians kwa ajili ya next step, kwa ajili ya treatment.
Basi tuendelee kujifunza kupitia Saniru TV. Mimi naitwa Saniru Bia Kimweri, ni mtaaluma wa maabara tiba, Grow Up in Laboratory Medicine. Asanteni sana.